Ng'ati ndio mtangazaji katika lugha ishara siku ya leo. Kumbuka zidi kutembelea mitandao yetu ya kijamii katika maongezi mengi zaidi. Katika mtandao wa Facebook tunapatikana @KUTV Kenya na vile vile katika mtandao wa Twitter @KUTVKenya. Kampuni za michezo ya kamari Sportpesa na Betin zimetangaza kujiondoa kwenye soko ya Kenya, hii ikiwa ni kwa hisani ya mzozo kuhusu utozaji wa ushuru na serikali ya Kenya. Mapema Sportpesa ilitangaza uwezekano na kurejea kwenye soko, lakini kulingana na ujumbe uliotolewa na kampuni hii iliyotawala soko la mchezo wa kamari kwa asilimia kubwa, sheria kutoza asilimia 20 ya ushuru kwa hela zote zilizowekezwa kwa kamari imelazimu kampuni hii kujiondoa. Kampuni ya Betin imewaandikia wafanyikazi wake barua ya kusitisha kazi kwa singizio kuwa haijatengeneza pesa tangu mwezi Julai mwaka huu. Zaidi ya wafanyikazi 2500 watapoteza kazi huku timu na mashirikisho ya michezo nchini yakipoteza udhamini.